Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Wapi?
Matumaini kwangu yako vizuri kabisa kwa sababu anayeongoza kundi kama sikosei, gemu ya Wydad bado haijachezwa eh?
Inachezwa saa 4.
Inachezwa saa 4. Matokeo ya Wydad na ASEC Mimosas yatakavyotoka ndio nitakaponipa mimi mwangaza mzuri. Kwa sababu mpaka sasa hivi anayeongoza kundi ana pointi ngapi? Ana pointi 4. Si ndio? Anaongoza kundi ana pointi 4. Waliokwenda kukutana kule moja na moja, moja na ngapi? Ana sifuri. Akishinda nani ASEC Mimosas inamaanisha 4 4 2, mimi niko kati. Na uwezo kwa na game zangu mbili nyumbani bado, si ndio? Lakini pia akishinda Wydad anakuwa na 3, si ndio? 3 4 0 kwa ngapi? Kwa 2. Bado nafasi naiona kwangu vizuri tu kabisa.
Nyie mjioni kama nyinyi na Yanga bado mko mule mule kwenye hesabu za tuki waki?
Mimi sina cha tuki waki. Mimi kwangu hapa napaweza. Na pointi 2, kumbuka mtani na pointi ngapi?
Moja.
Ah, basi.
Lakini umedraw nyumbani na ASEC FC kawaida kwa mnyama.
Nimedraw nyumbani na ASEC. ASEC anajulikana. ASEC anajulikana. Haisio timu mbovu.
Lakini michezo ambayo umebakisha katika uwanja wa Benjamin Mkapa tunajua yote ni michezo migumu sana.
Kwa wenzangu ni migumu, lakini kwangu mimi sio migumu.
Shukrani sana.
Kwangu mimi sio migumu. Wydad anakufa hapa. Inajulikana Wydad anakuja amekufa hapa, tumeenda kule tukadraw naye, tukatoka naye 1-1, tukatoka kwa maka. Kwa hiyo mimi kwangu sina wasiwasi naye. Huyo anayekuja mwingine naye sina wasiwasi naye kabisa.
Sasa mategemeo ya Simba sasa hivi tutegemee nini?
Mimi nachukua pointi zangu 2 6 hapa nyumbani, alafu natafuta draw zangu ugenini.
Je, unamuona mtani wako Yanga African akipenya katika hatua ya makundi na kuelekea robo finali?
Hizo ni asilimia 20 kwa 80. Yanga ana asilimia 20.
Je, Simba unaipa asilimia ngapi?
Mimi kwangu 50-50.
Yes.
Kwangu mimi 50-50.
Yes.
Bwana, Yanga walimtamani sana Al Ahly wakati anacheza na nyinyi, wakasema huyu ndo tulikuwa tunamtaka. Kwa namna ambavyo umemtazama leo vipi?
Akajipange. Atuulize sisi jinsi ya kucheza na Al Ahly. Atuulize sisi.
Unahisi wamefeli wapi leo?
Yani wao wakae chini na mwalimu wao wajiulize. Kwa sababu hawezi kusikiliza kwangu. Wamvute mwalimu wao wamefeli wapi. Kumbuka wanatoka hapo wanaenda Cairo.
Wewe umeenjoy boy?
Sija enjoy kwao, nimeenjoy kwa wageni. Wageni wamecheza mpira, yani ile goli walikuwa wanalitaka wao wenyewe lile goli. Kwa hiyo yani hata ingekuwa wageni wanataka kushinda hii game zaidi ya moja wangeshinda. Lakini Ahly shida yao walikuwa wanataka draw hapa nyumbani, walikuwa wanataka draw ugenini. Wakifika nyumbani wana shughuli yao mnaijua.
Bwana wewe tumeona umevaa msuli, Bacca umemwonaje leo?
Mimi Man of the match kwangu kwa Yanga still nitampa Bacca.
siku yake, mwenye siku yake.
Kacheza vizuri kabisa. Na, yani kacheza vizuri kabisa. Pesa walikuwa piti. Kama unakumbuka ile goli limetokea huku lakini hakuwa Bacca. Kwa hiyo Bacca amecheza vizuri. Hana shida.
Nje ya Bacca nani mwingine ambaye amekukosha?
Labda Diarra. Labda Diarra. Azizi leo Nampa asilimia 20 Azizi. Azizi alikuwa kachoka mapema sana tangu kipindi cha kwanza. Lakini wameforce acheze kwa sababu ni mchezaji mkubwa. Pengine wangemtoa Azizi, wangepata matokeo mazuri.
Wangemtoa Azizi tena?
Wangemtoa Azizi, wangepata matokeo mazuri.
Amewakosa kosa.
Amewakosa kosa nani?
Pale Al Ahly.
Kawakosa kosa wapi? Amewakosa kosa wapi?
Kuna mashuti fulani hivi alikuwa anapiga.
Tajiri bwana.
Bwana basi Wape neno moja basi watani kwenye mashindano yake kimataifa.
Faulu zote zimepaa. Wajipange. Yaani watuulize sisi jinsi ya kuvuka kwenye makundi. Alafu tutawafundisha.
Bwana shukrani sana.
Poa poa.
Crazy Rocket now available on PMBet.